Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Pointi 4 sio jambo rahisi.
Yanga inasua sasa hivi alama 3 ambazo ni za jioni.
Lakini sasa anapata alama 3, kwani kikubwa ni nini?
Huoni kama kuna sehemu ambapo atashindwa kupata kabisa Mudathir haya atashindwa kupata
Hapana, hapana. Yanga anatoa magoli ya burudani, yani magoli yana hisia, magoli yanaamsha. Yanga anakufunga dakika yoyote ile saa. Kikubwa alama 3. Mimi nawaunga mkono sana. Nje wanaotumia nzuri. Unajua goli la Yanga linakuwa linaamsha mwanangu. Yaani lazima mwenyewe ufurahi.
kama goli la Simba jana.
Kama ile goli la Simba unavyokuwa na hisia ile. Kwa hiyo mimi niwatoe tu shaka. Atakaye changa karata zake vizuri ndio atakayekuwa bingwa.
Atakaye
Changa karata zake vizuri. Mimi si leo sitoi upendeleo, sio fulani atakuwa bingwa. Ingawa nyinyi wenyewe mnamjua bingwa.
ila pa ligi kaisha bingwa.
Yanga. Ligi kisha leo Yanga bingwa. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba atakayechanga karata zake vizuri ndio atakayepita, ingawa mimi kula yangu nampa anayeongoza ligi. Sababu yule ni bora, ndio maana yuko pale juu.
Maendeleo ya wanachama. Jengo limezinduliwa pale.
Hatari sana. So jengo ile ni ofisi. Zile ni ofisi za klabu. Unapojiita wewe ni namba 1 Afrika Mashariki, usiwi namba 1 kwenye makaratasi. Unapojiita wewe ni namba 7 Afrika, usiwi namba 7 kwenye maandishi na kwenye posti. Rudi kwenye reality. Yaani kama CAF angekuwa anachukulia na maisha ya klabu, so zile point Simba tungekuwa tuko namba ya 30 huko.
Isingekuwa 7 tena.
Nimeona ile picha ya ofisi ya Simba.
Kwani ziko wapi?
Nimeziona kuna mtandaoni na post ofisi za Simba zilivyo. Oh my God. Zile ofisi mwanangu, utasema ghetto la Masela, yani ofisi zina vumbi kinyama.
Ofisi?
Zina vumbi kinyama. Pale makao makuu pale Msimbazi. Hamna ofisi hata ya maana pale. Sure. Labda lile duka la Sunderland ndio linapendeza. Lakini labda duka la kuuza nguo, lakini hizo ofisi wanazokaa wanachama na unajua mimi nimefuatilia hili swala kwa ukaribu. Mbona Simba wanapoleta wageni hapokelewi ofisini, hotelini?
Wanapokelewa wapi?
Nikajiuliza, maana sisi hatuna ofisi. Kumbe tuna ofisi ambayo haina hadhi.
Naona aibu.
Tunaona aibu. Wewe leo hii Yanga akipata mgeni anampeleka pale makao makuu, ofisi ina hadhi. Ushaelewa vizuri? Wametuacha mbali sana. Wametuacha mbali sana wananchi.
Mbali sana.
Mbali mno. Wale wana ofisi yenye hadhi.
Wanasema wanajenga uwanja ni. Uwanja unakuja.
Wanaujenga Very easy na very simple. Wanaujenga.
Uwanja shughuli lakini
Wanaujenga.
Tantalila.
Yanga wanajenga. Nisikilize, yani wewe engineer hadi anatoka nje sasa tunajenga uwanja, zikana hata budget yashamaliza. Yule jamaa ni msomi cha kwanza. Alafu yule jamaa ana connection. Mjini una connection? Jamaa ana connection. Cha pili ana watu wenye brain. Ana watu wanaoifia timu, anawafia timu wengi. Leo hiyo wamezindua hizo black card. Kadi moja milioni. Tujue kama sisi WhatsApp channel tunaambiwa ni mafanikio. Je, wangezindua hizo black card? Kila mwanachama atoe milioni. Na wanachangia washafika sio watu 200 na milioni milioni. Hadi ripoti niliyoiona ya jana, wanachama 200 nao washakata kadi ya milioni milioni. Na hadi huu mwezi unaisha utasikia watu buku washakata. Kwa sababu gani? Wale wana watu, Yanga wanajua biashara. Aniambie kuna kitu kimoja kimenijia bwana. Nawaza. Haya ni mawazo yangu.
Kipi?
Navuta picha Ahmed Ally. Angekuwa ni msemaji wa Yanga.
Angekuwa?
Angekuwa msemaji wa Yanga. Vuta picha. Ahmed Ally. Pap! Ally Kamwe wa Simba, Ahmed Ally wa Yanga. Ndugu yangu.
Angechafuka mjini.
Anazindua black card. Ana jengo. Ana ofisi. Achana na ile Medi Motors, Medali Motors. Maana ile ni ofisi yake ya timu imewekea ofisi. Unajua Ahmed Ally ana ofisi? Ana ofisi.
Ana?
Nishaona klipu zake kibao, anaamka asubuhi anaenda kijiwe cha kahawa kunywa kahawa. Ana ofisi yule.
Bwana.
Ana ofisi, ana ofisi wapi?
Sipo Masaki kweli.
Ofisi yake. Sijawahi kumuona ofisini mimi. Kwa hiyo naamini yule jamaa angekuwa ndio yuko pale Yanga. Mama Ahmed Ally, kama una ofisi piga picha uposti tuione ofisi yako. Tumwambie na Ally Kamwe apige picha tuone ofisi yake. Ofisi ina picha yako.
Ofisi inapostika.
Ofisi inapostika. Gala sugar.
Anasemaga huyu Azam ana vinasaba, kama sio Simba basi ni Yanga.
Yaani iko hivi, yani akizaliwa mtoto mdogo ni Simba au Yanga. Jemedari yule tangu akingali mdogo, inaonyesha ana mahaba, ana mapenzi ya dhati na Simba.
Ukifuatilia posti zake, ukiangalia anavyosema Yanga na Simba, unagundua kabisa huyu jamaa ana vinasaba vya Usimba. Yaani yule jamaa alipokuwa mdogo, sio ndio hivyo, Mtwara kule vijijini kamera zilikuwa hamna. Lakini kama angekuwa mjini tungepata picha zake za utotoni, lazima tungeona hata picha moja kavaa jezi ya Simba. Jemedari ni mwenzetu, mimi naunga mkono, ni mwenzetu na ana mahaba tu mazuri na timu yetu na anaisapoti vikubwa mno.
Uchambuzi wake unaona kama unaegemea sehemu moja.
Uchambuzi hauegemei, lakini povu unajua yule kuna moment anachambua afu kuna moment anatoa mapovu. Jemedari mapovu. Anaungana na Mchome mapovu. Mapovu anayoyatoa 90% ni ya Yanga.
Kuikosoa Yanga.
Kuikosoa Yanga na nini na nini na nini. Yaani 90%, hizi 10% ndo ana balance. Lakini bado mzani hauwezi kuwa sawa. 90 na 10 ni different. Jemedari, kuna yule anayevaa miwani nani yule?
Yule mzee wa Jambia
Wilson Huruma, wana vinasaba kabisa vya DNA na Simba. Wale ni familia kabisa.
familia.
Haina sasa unafikiri mimi VAR sio mimi sijuaji kuongopa. Wale ni Simba. Yaani unajua sema nyewe mwendagi Chamazi amkae nao.
Yupo maestro yule akuficha akasema yeye ni Simba.
Sikiliza, sasa mkienda ukitaka kugundua wale jamaa ni Simba, mechi za Simba nenda nao Chamazi uone wanavyo. Mimi sina kaga nao VIP kule. Hey. Yaani unaona sasa Simba akikosa goli unaona jamaa kama vile anashtuka yani.
Anashtuka.
Yaani, acha. Wilson huyo ndo anapendaga sana kwenda, unagundua huyu jamaa mbona anashtuka, anaumia Simba anapokosa goli. Unagundua kwamba huyu ana vinasaba kama tulivyo sisi. Ni wa Mongoli lakini tuna vinasaba vya Simba. Ndo alivyo yule jamaa.
Vipi upande wa pili kule ambao ni waandishi lakini pia hawajaajiriwa na Yanga?
Unajua Tanzania ukionekana mtu unaizungumzia Yanga ukweli, unaonekana wewe ni Yanga hata kama wewe sio mshabiki wa Yanga. Kwa wale waandishi wanaoambiwa ni wa Yanga, labda ni kwa sababu tu wanasema ukweli. Unajua Yanga ina uwanja mpana sana wa kuizungumza.
Mbona kama balance mzani Mchome?
Mi wewe angalia wanavyo sikia kwamba kuna huyu David Campista huyo. Wanasema na yeye ni Yanga. Jamaa anaizungumzia Yanga kwa mapana. Unajua Yanga ina uwanja mpana sana wa kuizungumza. Unaweza kaja ni nani mafanikio, unaweza kaja uongozi bora, unaweza kaja kikosi na usajili, unaweza kaja kuzungumzia jengo lao jipya sasa hivi. Ukaja mikakati ya uwanja. Yaani Yanga ina uwanja mpana sana wa kuzungumza. Kwa mimi naamini kabisa hawa wanaosemwa ni viongozi nani wachambuzi wa Yanga ni kwa sababu tu wanazungumza ukweli, wanazungumzia mafanikio ya klabu ndio wanaonekana ni Yanga.
Hujaiona vinasaba vyovyote ambavyo vinaashiria kwamba huyu ni mwananchi?
Hapana. Mbona hata mwenyewe naambiwa ni mwananchi? Si kwa sababu tu nazungumza ukweli.
Kuna yule bosi moja pale, mzee wa odds. Wanaambiwa yule ni mzee wa mwananchi.
Nani tena wewe? Mtaje, unaogopa?
Salamba.
Salamba yule ana vinasaba vya Yanga Yanga.
Kwa hapo umekubali.
Sasa si viko wazi? Salamba ana vinasaba vya Yanga. Unajua iko hivi, hao wengine wote kuwa Simba wamehasi. Nchi yote hii ni wananchi.
Wananchi.
Watu kwa wachambuzi kwa Simba wamehasi.
Hata wewe
Aidha nisikilize, aidha kimaslahi, labda kuna nafasi ambayo mfano labda Jemedari alitaka Yanga akaikosa, au labda kuna venye ambavyo kuna maokoto aliyahitaji akayakosa akayapata upande wa pili, kwa ile hasira ikapelekea yeye kuwa anaongea yale. Yote yanawezekana. Labda kuna uwekezaji au labda unajua hao wachambuzi wa redio ndio wasimamizi wa wachezaji. Ushanaelewa? Jemedari sana msimamia Manula. Sasa Manula ni mchezaji wa timu gani?
wa Simba.
Lazima afagilie soko la mchezaji wake. Hawezi kuwa msimamizi wa mchezaji wa Simba afa akaisifia Yanga. Haiwezekani. Kwa yule jamani Simba, kwanza yule nimempitisha, kwanza Simba yule bwana asituchanganye.
Simba yeye mda.
Ndio msimamizi wa Manula. Sasa anakuwaje Yanga?
Si anafanya kazi.
Ana kazi mbili ya uchambuzi na usimamizi wa mchezaji. Mchezaji ni wa Simba, ina maana vikao yeye na viongozi wa Simba wanakutana. Hawa hawakutani. Manula anapotaka kuweka mkataba mpya, mkataba wake una matatizo, una marekebisho, sana anakutana nao viongozi. Yesu anaongea vitu vingi. Hawezi kuwa Yanga. Na kama kiongozi baada ya kuongea naye, bana ndugu yangu kwa ulichokifanya hapa asante milioni 2. Awe, hata kama ni mimi.
Hivi Mchome, wachambuzi wamekuwa na kutana na kashfa ya kwamba huwa zinapita bahasha. Bwana peleka hii mada kwenye vipindi vya redioni zinapita bahasha. Hivi ni ya kweli?
Mimi hiyo siungi mkono. Sidhani kama kuna timu Tanzania hasa hasa hivi vilabu vikubwa vinaweza vikafanya huo ujinga. Mimi siungi mkono hiyo mada. Kuchambua ni mapenzi yao binafsi.
Unajua kila mmoja ana mahaba. Unajua unaweza kuona jambo dogo zuri lililofanywa na Yanga ukalizungumza kwa sababu una mapenzi na Yanga. Na ukaona jambo dogo zuri limefanywa na Simba ukalizungumza kwa sababu una mahaba nayo. Na unaweza kuona jambo kubwa la Simba usilizungumze kwa sababu una mahaba nayo Simba. Ukaona jambo kubwa la Yanga ukalizungumza kwa sababu una mahaba na Yanga. Ushaelewa vizuri? Jamani, hawa wachambuzi ni binadamu, ni wanahisia. Hisia zao ndo hizo, hawezekani ukajificha siku zote. Ushaelewa? Bora hata sisi tunajulikana tunavaa hata jezi ya timu, wale hawaruhusiwi hata kuvaa jezi ya timu. Sasa mahaba yao watayaoneshaje? Ndio hivyo mitandaoni. Jobu akifanya jambo kidogo anamzungumza we. Hata wewe mchambuzi vipi? Mbona anamchambua sana Jobu? Unagundua hivyo. Haya Jemedari. Haya usikia huu ni ushamba. Kama ile issue ya Mzize kwenda kung'oa majani pale kwa rusha taulo alivalia njuga. Hatari. Akaona hapa ni balance mipango. Ngoja ni posti na hii ya unga unga ya Simba ya mbolea. Wako wanamwagia mbolea pale uwanjani. Wanakuza majani. Akaizungumzia pia. Kwa hiyo anajaribu kubalance, lakini all in all Jemedari is red. Red.